CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.
Baada ya klabu ya Yanga kumwandikia Ahmed Ally barua ya madai ya kulipa shilingi bilioni 10, tumeamua kumtafuta Mzee Rage ambaye aliwahi kuwa kiongozi wa klabu ya Simba ili atoe maoni yake kuhusiana na masakata ya kupelekana mahakamani yanavyoendelea. Mzee wangu, umeongoza mpira kwa muda mrefu. Kwa mashabiki ambao ni wapya wanatamani kufahamu nini maana utani wa jadi na chimbuko la utani wa jadi ni nini?
Utani wa jadi ni kawaida huo. Unajua historia ya utani wa jadi, zamani Simba na Yanga wanakutana mara moja tu na kunakuwa hakuna mashindano mengine, yaani hakuna mashindano ya kimataifa, hakuna mashindano ya East Africa.
Sawa.
Ilikuwa mashindano tu pale uwanja wa wanaita Ilala, siku hizi Karume Stadium.
Sawa.
Kwa hiyo kulikuwa na utani mkubwa, wanataniana sana, isipokuwa siku hizi kidogo naona utani umekithiri na hii ni kutokana na hasa hii masuala ya mitandao. Kila mtu anataka aongee, aonekane kwenye mtandao au aonekane kwenye television.
Sawa.
Sasa kuna wengine ambao hawaujui hata mpira wenyewe, hawajui wachezaji vizuri. Anaweza akawa anaipenda Yanga, lakini akamshambulia mchezaji wa Yanga, akamwambia huyu mchezaji kule Simba hafai hata kidogo. Kumbe ni mchezaji, hajui kwamba huyu mchezaji wake ni wa Yanga.
Sawa.
Hali kadhalika kwa Simba ni hivyo hivyo. Kwa hiyo nadhani utani umeanza kuwa wa hovyo sasa hivi, sio kama zamani, na sasa hivi usipoangalia imeanza hata kujengeka chuki sasa.
Sawa. Unahisi kama taifa kuna sehemu gani ambapo tulikengeuka tukatoka kwenye utani wa jadi tukaja kwenye chuki?
Nimefurahi redio moja leo Dar es Salaam imekiri nilipowaambia kwamba makosa makubwa yameletwa na nyinyi waandishi wa michezo.
Sawa.
Wenzenu unapotaka kuongea masuala ya katiba katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtu ambaye ni sahihi utamtafuta mzee Warioba au wanasheria.
Sawa.
Huwezi ukamtafuta Rage umuulize habari ya katiba, sio eneo lake.
Sawa.
Kwa hiyo na kwenye michezo hali kadhalika ni hivyo hivyo.
Sawa.
Angalia kwenye DStv, angalia kwenye European Union Football Premier League, ni watu gani wanahojiwa kwenye radio, kwenye television. Sasa wewe unamchukua mtu anakwenda kuhojiwa kwenye television, anasema leo Yanga ikifungwa mimi namtoa mke wangu. Sasa hiyo huo mpira wenda wazimu.
Kweli.
Au anasema mimi leo Simba ikifungwa nitatembea uchi mpaka Msimbazi. Sasa sio ushabiki, huo ni ujinga huo.
Kwani wakati misingi ya nyuma ya utani wa jadi hakukuwepo na ahadi za namna hiyo?
Hakuna, ilikuwa watu wanaheshimiana na huwezi kwenda kwenye radio kwa sababu kwanza radio ilikuwa ni RTD, walikuwa na miko yao, wana edit.
Sawa.
Huwezi ukafika tu ukaongea utumbo wako wakakurusha, haiwezekani.
Sawa.
Sasa nyinyi siku hizi mnamuentertain mtu yoyote tu,
Sawa. Mzee Rage, umekuwa kiongozi wa klabu ya Simba, unaweza ukatufahamisha kwa kiasi kidogo sana kazi ya afisa habari wa klabu ni zipi?
ni kutoa habari za klabu, lakini sasa hivi wameanza kuweka utani mwingi sana kuliko habari za klabu.
Sawa.
Kwa mfano hivi sasa Yanga na Simba wanakwenda Algeria, wanapaswa watuambie wachezaji wanaosafiri ni nani na nani, wanaobaki kama kuna wagonjwa tuwajue wagonjwa ni nani na nani, viongozi wanaofuatana na timu.
Sawa.
Kwani unafanya siri? Unatangaza kiongozi fulani ndio anaendesha, anaongoza timu.
Sawa.
Hali kadhalika kocha atakuwa fulani na tunaondoka na ndege fulani siku fulani. Ndio kazi ya msemaji wa klabu, kueleza habari zinazohusiana na klabu yake.
Lakini sio huu utani wanaongea, jezi zenu zimepoteza mwelekeo, sijui hazina thamani, sijui mchezaji wenu huyu sisi hatumsajili amechoka. Basi vitu hivyo sio kazi ya msemaji.
Sawa. Kwa hiyo kwa maneno hayo, kwa hizi barua ambazo tumeziona, moja ya Sunderland kwenda kwa Ally Kamwe na nyingine ya Yanga kwenda kwa Ahmed, ni kweli hawa wasemaji wawili kuna sehemu wamejikwaa?
Kwa hiyo umejikwaa ni ukiungwana. Niwaombe viongozi wa vilabu vyote viwili waingilie kati, wasuluhishe hili jambo.
Sawa.
Sio vizuri kwenda mahakamani katika masuala haya ambayo tumekuwa na udugu na tumekuwa tunataniana muda mrefu.
Sawa.
Tuendelee kuwa na utani, kwa sababu utani huu ndio unasababisha mpira wa Tanzania unakuwa. Bila Yanga na Simba hakuna mpira Tanzania.
Unahisi viongozi wa hivi vilabu wamewalea wasemaji ndo maana kuna sehemu wanakengeuka?
Hapana, ni nyinyi wenyewe waandishi wa habari. Ndio maana nikakwambia nimependa redio moja leo imeomba radhi, nimesema iko haja sisi waandishi wa habari tubadilike. Sio kila habari inayokuja lazima itoke hewani.
Sawa, kweli kabisa. Naungana na wewe, naungana na hiyo redio. Kuna sehemu sisi waandishi wa habari tumekengeuka, tunaangalia zaidi tunaangalia views. Kama ulivyosema kuna mitandao imekuja sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi kila mtu anaangalia views
Wewe angalia kwenye mitandao utakuta habari, kichwa cha habari ni tofauti na maelezo yalikuwa ndani.
kabisa.
Na hiyo ni kawaida sasa hivi.
Sawa. Na we ni mwanasheria kitaaluma, ungekuwa mshauri wa kisheria wa Ally Kamwe na Ahmed Ally, zimekuja barua kama hizo kwenye meza yako ya kisheria, ungewashauri nini? Waende mahakamani au wangeomba msamaha?
Ni kuomba msamaha pia ishe basi.
Okay.
Na kufuta hizo taarifa zao walizozisema.
Basi sawa. Tumalizane na hii Simba, klabu yako pendwa inaelekea Algeria kucheza mchezo wa raundi ya pili dhidi ya Constantine. Unaionaje? Wanaweza katoboa mzee Rage?
Watatoboa bwana, mimi sina hofu hata kidogo.
Sawa. Shukran sana mzee wangu.
Haya, asante bwana.
Asante.
Umeshasikia kwamba biashara ni matangazo. Ni kweli. Lakini tangazo lazima livutie. Sauti nzuri, video au graphics nzuri vina maana kubwa. Usihangaike tena. Wasiliana nasi SnS, tutaifanya kazi hiyo kwa bei unaoweza kuimudu. Tutumie ujumbe WhatsApp 0659 250 389 au email info@snstz.com. Tupe unachotaka kusema kwenye tangazo lako, mengine tuachie sisi.